Mara 100 isitolewe kama submission zote haziko vizuri. Tuache mwaka upite. Lakini tuliongea na kamati wakasema kuna watu tayari washaanza kuandika, nyingine karibia zimekamilika, wakiambiwa watasubmit. Kwa hiyo lazima tuanze, tushatenga fedha kwenye budget hivyo, na tusipojaribu kuzitumia pengine tukawa tumepoteza fursa hiyo moja kwa moja. Kazi bora yenye sanaa ya kina, uandishi wenye sanaa ya kina, sio kulipua wa kuandika masaa 3 au siku 4 au mwezi mmoja, haya unacho. Okay, watu wengine wanakuwa inspired, wanaandika mashairi. One sitting you deliver something ambacho lasting. Lakini most cases kazi kama riwaya nadhani zinahitaji kina Mkufi watakuwa nafahamu ameandika, kina Mbogo wote hapa mnafahamu. Kwa hiyo tutaenda hivyo na sio mapambio. Ziwe ni kazi ambazo kweli zinakuza utamaduni wetu, zinatufanya tuone fahari ya nchi yetu kwa maana hiyo, lakini sio mapambio wala sio mabezo. Sio mapambio wala sio mabezo. Ni kazi ya sanaa kama sanaa ilivyo. Kwa kazi ya kuchagua naamini itakwenda vizuri. Na itaenda vizuri kwa sababu timu ambayo inasimamia ni timu makini sana. Kama alivyosema Profesa Mlama, tarehe 13 mwezi wa 4 itakuwa ndio siku kubwa ya kutangaza washindi na kuwapa tuzo. Kwa cha kwanza kabisa ndio hicho. Kazi iliyochaguliwa, sisi tutaenda, tutatafuta utaratibu utatengenezwa, mchapishaji gani anaweza akafanyia kazi ile, akimaliza sisi tunainunua yote. Tunanunua kiasi ambacho tumekubaliana, alafu tunasambaza. Kwa maana hiyo mwandishi atajipatia chake, mchapishaji atajipatia chake, mchapaji, distributor. Kwa hiyo tunafufua soko la vitabu vizuri zaidi. Na vile vile vitabu vitakuwa available across the country kwa ajili ya watu kusoma. Tutajitahidi kutangaza kwamba kama umeshinda tuzo basi walau watu watapenda, kama ambavyo nimeona kila mtu amesema atanunua Vuta Nikuvuta. Na ile movie niliangalia kidogo Dodoma ilivyotolewa, actually alikuwa nasoma huku, nakumbuka nilichokiona mle kwenye movie, ile dada alivyokimbia nyumbani. Kwa hiyo tutapenda tuhakikishe kwamba tuna stimulative. Lakini pamoja na hivyo, atakayepewa tuzo namba 1 atapewa milioni 10 kama zawadi. Namba 2 atapewa milioni 7. Namba 3 milioni 5. Mimi naonaga watu wakitaka kupromote kitabu hata kama hakijashinda, kikiwa shortlisted tu, wanasema this book was shortlisted for Booker's Award. Tayari ni wasifu wa kusema japokuwa hakikushinda, kilikuwa kati ya vitabu ambavyo pengine labda timu yetu Profesa Mlama ndo atusaidia kwamba hata wengine ambao wamefikia level fulani wakatangazwa kwamba kazi hii ilifikia kiasi fulani ambacho ilianza kufikiriwa. Kwa hiyo hiyo ndio itakavyokuwa. Sasa mimi kazi yangu hapa sio kusema sana, ni kusema shukrani. Kwanza niwashukuru wote wote kwa kufika sana. Asanteni sana. Shukuru watendaji wote wa wizara wakiongozwa na katibu mkuu, hayuko hapa leo, ana udhuru kwa sababu tulitengeneza budget na mnajua wizara inavyofanya kazi. Na budget ikapita. Hapa ni utekelezaji wa budget ya wizara katika yale mambo makubwa ambayo tulishayakubaliana mle. Ni bilioni 1 lakini ni kubwa kuliko bilioni tunalolifanya leo. Napenda kumshukuru sana Dr. Aneth Komba na timu yako. Naomba usimame kabisa hapa. Nilikuwa simfahamu sana Dr. Aneth, lakini kwa kazi hii jinsi ulivyoishika na kupambana nayo, kwa kweli tunajivunia kazi yako. Asante sana wewe na timu yako. Nashukuru wadau wote ambao tumeshirikiana kuanzia wale wadau tulikutana wakati ule. Ile nyingine inaitwa Uwaridi. Uwaridi wapo, si ndio? Exactly. Wote wadau ambao tumezungumza na kututia moyo na kuhimiza na kuonyesha furaha kwamba tayari tunaanzisha kitu hiki, tumekianzisha leo. Na nafurahi kumwona Professor Saida Yahya Othman, always good to see you. Shukrani za pekee sana Sana kwa kamati. Tataja mmoja mmoja. Kwanza, Profesa Penina Mlama. Na Profesa Mlama wakati nasoma kwanza alikuwa dean of faculty, naomba wakati prof. Alikuwa dean of faculty wakati huo, akawa what we call DVC academic wakati huo. Kwa ameshika ofisi kubwa kubwa, lakini sisi tulivyofika chuoni tulikuwa na raha sana kumuona, ndio huyu. So tumesoma vitabu vyako tukiwa tunasoma shuleni. Lakini kufanya kazi na Profesa Mlama kumenifundisha kitu kimoja. Yuko down to earth. Na yuko very humble. Na ni mchapakazi sana. Huwezi kujua ni mtu mwenye wasifu mkubwa sana katika nchi hii kihivyo. Lakini naona waandishi wengi wako hivyo. Kwa hiyo tunafurahi sana Profesa Mlama kukubali kufanya kazi hii. Na timu iliyoiongoza imefanya kazi kwa kujitolea. Sasa tumezoea kazi hizi ukifanya watu wanakuambia consultants, tunaomba contract. Mlikuwa na mkataba mheshimiwa? Hapana, tuliomba tu kwa wasifu. Nikaomba naomba utusaidie kuongoza timu, tuchague timu, na kazi imeenda kwa kujitolea. Na wakati mwingine wanafanya kazi masaa mengi sana. Kwa hiyo yote yanayotokea hapa ni kazi na reflection kubwa ambayo amefanya chini ya uongozi wa Profesa Mlama. Kwenye timu yake yuko Bi Esther Karin Mgodo. Huyu ndio kaandika hadithi fupi katika mkusanyiko wa hadithi fupi uliotolewa na Kane, sio? Kane ndio kuna book price ya Kane, lakini waliandika hiyo inaitwa Mtwara something, which means Mtwara inafahamika huko duniani. Asante sana Esther. Esther yeye nadhani background yake labda nisiseme sana wasifu, lakini anaandika mashairi, anafanya a lot of things. So very proud of you na thank you kwa kukubali kufanya kazi. Najua ni majukumu mengi, lakini kukubali kuja kufanya kazi yetu hapa wakati wote ukiitwa. Najua kuna facilitation tu ya nauli na nini, lakini mnafanya kazi hizo vizuri. Nashukuru sana Esther. Tuna Profesa Chambi Chachage. Najua anatusikiliza, yuko Canada sasa hivi, lakini muda wote amekuwa na sisi. Profesa Chambi Chachage amekuwepo kwenye timu hii na ni mwandishi. Sijui kama ni creative writer sana, lakini mwandishi sana na anasoma kweli kweli. Anasoma kweli kweli. Ni kijana very young lakini anafundisha Canada. Namshukuru sana, najua Chambi unanisikia uliko. Thank you. Najua anatufuatilia. Najua kulikuwa na mkutano wa mwisho tulikutana, yeye yuko kwenye Zoom, lakini kwa usiku wa manane kule kwao. Sisi yuko tunakaa, yuko contribution tunazungumza. These are the people kwenye kamati. Na kamati hii hatutai dismantle. Tutaomba muendelee na hii kazi. Msiache. Yuko Dr. Salma Hamadi. Huyu tumesikia kazi yake hapa. Salma, tunakushukuru sana kwa kujiunga na sisi na kufanya kazi hii. Hii kazi anafanywa kwa mahaba ya sanaa. Kwa mtu anajitolea na kuifanya, na kushukuru sana, asante sana Salma. Tumesikia mashairi yako, sikupata kukufahamu sana. Siku ile nilikuja kuchungulia nione huyu Salma anafananaje. Huyu amekuwa judge katika ile inaitwa Mabati Safa Cornell, Mabati Shabasha, lakini judge. Kwa hiyo analeta vast experience ya kusimamia uchaguaji wa kazi bora. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwamba utakuwepo kwenye timu yetu hii. Asante sana Salma. Yuko mimi niliandika Dr. Ali Mcharazo, umesikia nakuita Profesa Ali Mcharazo. Profesa huyu alikuwa mkutubi mkuu wa taifa. Kwa yeye na vitabu hawaachani. Na kushukuru sana na utatusaidia sana hasa katika distribution ya vitabu. Na majina haya mimi yalikuwa yanapendekezwa kwangu, watu wanasema ukimchukua huyu mambo yatakwenda. Hapana shaka, kwa sababu kazi yenyewe tumeiona hapa. Na mwisho lakini sio kwa umuhimu, ni katibu wa kamati aliyechaguliwa na kamati yenyewe, Dr. Aikande Clement Kwayo. Yeye naye ni mwandishi, na hivi vitabu vyake akachapisha huko, nadhani kitabu kimoja. Kitabu title inaitwa Religion and British Foreign Policy.
Kimeandikwa huko huko Ulaya, kinasomwa huko huko Ulaya, sijui ni wangapi huko ndani wamewahi kukisoma, lakini inaonyesha kwamba we have Tanzanians who can write, na wanaandika vitu vinahusu hata nchi nyingine humo, among other work ambazo watu wamezifanya. Dr. Aikande, thank you so much kwa kazi hii. Sasa hii ndio timu ambayo imetusaidia kuratibu, sio majaji. Hii ndio secretariat, na naomba muendelee na kazi Profesa Mlama. Naomba timu yote muendelee na moyo huu huu, msituache njiani. Kazi hii tunayokwenda nayo inahitaji ubora, na kwa jinsi ambavyo umetufikisha mpaka hapa, na uhakika tukienda na nyie tutafika vizuri. Kwa hiyo tafadhali wote tuendelee kufanya kazi kwa pamoja, na wote tutawapeni ushirikiano kuanzia wizara yetu pamoja na taasisi yetu ya TET. Na kwa maana hiyo indirectly Dr. Aneth Komba naye ni member tu, kwa sababu kila nikienda namkuta naye amekaa nao pale anafanya nao kazi. Aneth, nawe asante sana kwa kazi hiyo. Na mwisho naomba ni washukuru sana CRDB. CRDB nimeambiwa walisemaye hatimaye hii tuzo ya Mwalimu Nyerere itadumu endapo watajitokeza watu kuisapoti na kuipa push. Kwa CRDB kwa namna fulani mmeanza, naomba tuendelee kuwashika mkono. Mnaweza mkasapoti kazi ya kamati au anayekuja kushinda tuzo na nyinyi mkaongeza kidogo mkasema tutachapisha, tutalipia uchapaji wa vitabu vingi zaidi ya vile ambavyo sisi tumefanya. Na naomba mabenki wengine wote, kwa sababu wote tunafanya nao kazi vizuri sana, watushike mkono na corporate world yote ishikane na sisi mkono. Sisi tungependa kazi hii ifanyike na aina fulani ya uhuru. Ni ya serikali, lakini tunataka tu step back kidogo ili muweze kufanya kazi kwa namna fulani ya uhuru, mtuletee kitu kilicho bora. Kwa hiyo akiingia private sector wakisupport itatusaidia zaidi kwenda huko. Wakati tunaenda na ila mwisho kabisa, tunaelekea kuanza kutoa tuzo hiyo. Huu mwaka mmoja utatupa nafasi ya kutafakari vizuri, kama tuanzishe, tutunge sheria itakayolinda hii tuzo kwa namna ambayo itaipa independence na kuendelea kuipa quality na kuprotect vifungu vya budget ambavyo vitakuwepo mbele ya safari. Lakini kabla hatujakimbia kuanza kutunga sheria, tuanze na huu mchakato. Kwa mimi nasema tena, matatizo ya uchapishaji yapo, na wala si Tanzania tu, dunia nzima sasa hivi kwa sababu ya usomaji. Lakini kwetu hili tatizo kubwa zaidi. Serikali itasimama na wadau wote wa vitabu. Natamani niweze kusema, sijui kama ni Kuli alitamka haya maneno, lakini kwenye kitabu cha Kuli sentensi ya mwisho kabisa, haya madhila yote ya uchapishaji, uchapaji, usambazaji na kutokusoma sana vitabu, natamani niseme kwa kuanzia leo yana mwisho na ataisha. Asanteni sana, na nadhani tuko tayari kuzindua. Asante sana Profesa Mlama.
Makofi, makofi mengi sana. Na hakika tupo tayari sasa kuzindua. Tuna roll screen hii kubwa hadi hapa eneo la katikati.
Tuzo ya Taifa ya Mwalimu Nyerere.